Sekta ya uvuvi inachangia takriban kama alivyosema 1.7% ya pato la taifa, na tunao jumla ya wananchi mmoja mmoja wale wanaovua moja kwa moja zaidi ya 200,000, lakini na wale ambao wamejiajiri kwa njia moja ama nyingine, naelewa? Kuanzia kama nilivyosema wanaozalisha, wenye viwanda, wachakataji. Kuna mtu mmoja hapa anawakilisha wenye viwanda vya zana za uvuvi na kadhalika kadhalika. Jumla ya Watanzania milioni 4.5 wanategemea hii sekta.
Mpango unaenda kuandaliwa, mpango kabambe wa kuendeleza sekta ya uvuvi unaenda kuandaliwa, unaenda kuakisi sekta ya uvuvi kwa kipindi cha miaka 15 ijayo. Kwa hiyo leo tutazichakata fursa zilizopo katika sekta ya uvuvi, tutaziangalia changamoto zilizopo katika sekta ya uvuvi na kuzitengenezea majawabu ambayo yatadumu katika kipindi cha miaka 15 pengine na kuendelea. Ndio jambo kubwa ambalo tunalifanya tunapoandaa mpango kabambe wa kuendeleza sekta ya uvuvi.
Kwa hiyo sekta ya uvuvi inatakiwa sasa hivi iratibiwe na iwekwe katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo huu mpango kabambe wa sekta ya uvuvi itasaidia kuhakikisha kwamba rasilimali ya uvuvi itavunwa ipasavyo na itatumiwa ipasavyo kwa maslahi ya jamii zote, hasa wazao, hasa tukilenga wazao wa Tanzania.